Michezo 9 mpaka hivi sasa ambao wameshacheza Ihefu ni alama 9 tu ambazo zinaweka hapo kwenye nafasi ya 5. Simba wanafukuzia eneo ambalo wamesimama Mtibwa.
Tension kubwa kwa sababu kama mchezo uliopita waliweza kupata alama 3 pale katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mzuri sana kwao. Mwamuzi Sif Amon akiwa anazungumza na mnahodha wa timu zote mbili, Ihefu pamoja na Simba, kabla ya kandanda hili halijaanza hapa katika dimba la Highland Estate.
Wachezaji wa kikosi cha Simba wameendelea kuwa na wakati mzuri sana kwenye kikosi hiki. Mabadiliko ni kidogo kutoka kwenye kikosi hiki cha Ihefu, akiwa anasimama juu kutoka kwenye kikosi dhidi ya Mbeya City chini ya mwalimu Nico Kiondo. Kikosi cha Simba kimefanyiwa mabadiliko kidogo tu, hasa kwenye eneo la ulinzi kushoto na nje ya hapo pia, na nafasi yake inasimamiwa na Mbaraka Shaban.
Of course ni moja kati ya mechi nzuri sana, mechi nzuri. James Wanyato, Nico Kiondo, kocha wa kikosi cha Simba.
Ni mchezo wa kundi B leo hapa katika uwanja wa Highland Estate. Wenyeji Ihefu ndio wameanza na kick off. Mpaka sasa bado ngoma ndio kwanza mbichi. Ihefu under 20 dhidi ya Simba under 20. Mimi under 17 Hashim Ibwe kwenye mchezo wa under 20. Leo niko na Shaban Nasser. Chagua kucheza mpira mrefu, Chia Machia moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango. Ni taji kwenda kucheza fair play ni mlinda mlango Hussein. Viatu vimekuwa si size yake.
Nakana changamoto kidogo ameipata kwenye swala zima la viatu.
Ni wakati ambako anaweka sasa mguu mpya. Kuna wakati mwingine inabidi kipya kiko kwenye bench pale kidogo, utafute ile spotlight mchezoni.
Yes, kabisa, na alichokifanya mlinda mlango Hussein Hamis
Atanas Chalamila, Saif Suleiman, Godfrey, pasi nzuri sana imepenya. Omari kazi nzuri sana kwa Andrew Michael. Tayari alikuwa offside. Fanyika foul. Zile za kwenda kuwania mpira.
kabisa, mpira mmoja wa juu katika jitihada zile za kuwania ule mpira
Simba alipata goli la kona moja kwa moja dhidi ya Mbeya City, na hii ni mipira ya kuichunga zaidi. Metwangwa kwenda ndani moja kwa moja, mlinda mlango anajipinda nao. Pishana nao una
aliweka vizuri Andrew Michael, mlinda mlango Grayson Mpangala ameupangusa, fanya kuupangusa,
amepanda juu. Andrew Michael ndi nyota na ni mchezaji hatari zaidi wa kuangalia baina ya vikosi hivi vyote viwili. Yuko kwenye box, touch ya kwanza kwa Hassan Saif Suleiman, on target, no goal. Tafuta Andrew Michael, upo bado mchezoni karibu na kibendera. Andrew Michael super skilled, mzuri, pasi nzuri ya Kisegino. Athman Mtamilwa tuliza ball, haikuwa sawa. Godfrey George tulivu kabisa. Sad Wanda Saif Suleiman
taka kuonesha zile skills
pasi nzuri ndani kwenye box, eneo la 18, Michael Magana. Hussein amekuwa na utaratibu wake mwenyewe binafsi kama ilivyokuwa awali. Imepigwa kona ndani, wa kwanza amekuwa yeye Hussein Hamis. Suleiman anana na Andrew, touch nzuri sana Andrew Michael. Kuna nafasi amechagua kwenda mwenyewe Andrew Michael.
wa kuangalia haraka Andrew Michael ambaye imekuwa haina faida kwa upande wao tayari
Bombo iko kwenye umiliki wa Simba. Amecheza mlinda mlango Grayson, pasi upande wa pili, Chia tafuta Ben, kabiliana na hodha kwa nahodha Renato Scato na Andrew Michael, pasi nzuri sana ndani, haikuwa na mwisho mzuri kwenye miguu ya Mbaraka Shaban. Ni kibendera, kona ya Beni ndani moja kwa moja anakwenda nayo juu Hussein Hamis. Shaban, kuna vitu adimu alitaka kuvifanya hapa.
kabisa, alikuwa akitafuta njia, wachezaji wawili
Andrew Michael ameopt kwenda moja kwa moja off target.
ali overlap vizuri Omar Kaz visha kile kikoi Nico Kio
Hiyo ni eneo rahisi kupata jibu ambalo ni goli. Hassan Mohamed ameanza cross nzuri ya chini chini, haikuwa na mwenyewe kwenye eneo la mwisho. Ni heshima kutaja ama kumtaja Ibrahim Ajib ambaye Ni sehemu ya mazao ya kikosi cha Simba ngazi ya vijana, kina Mohamed Hussein amepita. Michael Konzo nzuri sana, iko kwenye box. Michael
Alikuwa kwenye wakati mzuri, alimfinya kwa uwezo wa kutoa pass, tayari wenzao walikuwa wameshaingia.
control yake hii
Control haikuwa nzuri.
imeenda kuongezeka ndani. Hussein Henry linda mlango,
Mlinda mlango Hussein Hamis
mlazimu mwalimu kufanya mabadiliko. Nafasi yake inachukuliwa na Ezekia Geoffrey. Saif Suleiman yuko kwenye box. Andrew Michael nyepesi sana ile, finya ndani uzuri sana, pasi nzuri ya Kisegino. Andrew Michael wima wima, nani line Dani Nyagawa
sana.
wa kikosi cha kwanza cha Ihefu Sports Club. Zuberi Katwila ni miongoni mwa Bernard Beni, nyosha mguu Atnas
Renato Scato
Saif Suleiman kimelia kibuyu na 2x2 4x5 ile. Mohamed ni kweli alitaka kufanya recovery ya kurudisha mpira kwenye himaya yake, lakini oops, haikuwa nzuri.
kabisa aliingiza ile, na hizo ni kosa kosa ambazo, na hii ambayo Andrew Michael aliingia, lakini mlinzi Dani Nyagawa alionekana kuslide na ule mguu. Naam,
Unavyoelekeza kushambulia, wapo wanaoelekezwa kulinda zaidi na vinginevyo. Bicycle kick. Sainamis one on one. Tamilwa Athuman kimelia kiatu,
alifanikiwa kucheza Athmani Mtamilwa, mlinzi wa kulia wa Simba, kimpa wakati mgumu Renato Scato, aliinua mguu.
ni mpira wa adhabu. Renato Scato kandamiza. Ni jaribio pengine la mwisho kwa Ihefu. Renatus ameamua kusogea mwenyewe, mwaga cross kwa Hamisi kwenye mikono yake Hussein ni Hamanao. Ni half time Highland Estate. Hapa ni Mbarali na hii ni ligi ya vijana chini ya miaka 20.
Hiyo ndio takwimu ya kipindi cha kwanza. Mashuti ambayo yamelenga lango kwa upande wa Ihefu amepiga mawili, Simba
Ni half time hapa Highland Estate. Ihefu under 20 0, Simba under 20 0. Under 20 mpaka sasa ngoma ni ngumu na kocha Nico Kiondo anatoa maelekezo kwa washambuliaji wake wawili. Mwamuzi, na ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 45 kipindi cha pili. Karibu tena kwenye show za under 20. Karibu kwenye show za vijana. Ihefu Sports Club Kirindi Manami under 17. Renatus Kato twanga kona kwenda ndani, pishana nao nukta cha mtu chini. Sad Mwanda amehusika bila shaka, hakubaki kwa bahati mbaya.
kabisa walikwenda juu.
Kilanga
Kilanga Richard
upande wa pili aliko Omari Kazi amefanikiwa kuvuka kiunzi cha kwanza, cha pili, cross nzuri sana ndani. Ni nafasi nyingine ambayo imekwenda na Hussein, amejitoa mhanga kwenda kupambana na Chema Chia na
kabisa.
Ben Atanas Richard, pesi mno ile. Andrew Michael ni Simba akilielekea lango la Ihefu. Bado Andrew Michael nao nje kidogo ya 18 kwa Geoffrey George Superton Mungumu akianza jaribio. Kazi Omari, cross yake imefika ndani nzuri sana ile. Oh! Andrew Michael.
Nzuri ya mashambulizi akitengeneza Andrew Michael, lakini namna ya kumalizia imekuwa ni changamoto kwa upande wao.
Andrew Michael amefika kwenye box. Andrew, ni penalty kama si tuta. Hii ni mara ya tatu Andrew Michael Kwenye eneo kama hili anakutana na changamoto. Angaliwa zaidi.
Amekuwa akiwapa wakati mgumu sana. Aliweka lile konga, alimdisturbance Renatus Kato, mlinzi wa kushoto wa Ihefu, wakati Andrew Michael
Kitabu cha mwamuzi leo akiwa ni sehemu ya mfungaji Andrew Michael. Ihefu wameruhusu bao la kwanza, ni mkwaju wa penalty ambao umefungwa kwa ustadi mkubwa zaidi na nahodha Andrew Michael. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye wakati mzuri, na kwa aina hii ya mipira hutegemei kuona akiwa kwenye wakati ambao si mzuri. Yeye ambaye alisababishiwa penalty na ni yeye ambaye ameiweka kambani, akiwa ni yeye yule yule pia ambaye anaifanya Simba kutangulia goli 1-0.
kabisa kabisa, kabisa, wache penalty, anamchagulia nafasi mlinda mlango Grayson Mpangala kushughulika, aliama kabisa upande
Nice second penalty. Wafungaji kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Huu wa adhabu tengenezwa ndefu, kufanya vitu adimu.
kabisa. Wanapaswa kuwa makini, wanapaswa makini, penginevyo wanaweza wakaruhusu zaidi Simba kusogea.
Ni badiliko la pili linafanyika la kiufundi. Mapigo ukisikia wanaume tumuomba mateso hushangai. Twanga Ta Hussein Ben Atanas hakucheza alivyodhani mwalimu. Tuone Andrew Michael anakwenda kufanya kitu gani zaidi mchezoni. Andrew, touch nzuri ya kwanza amefanya turn ndani kwenye box.
Hakuwa na maamuzi sahihi Andrew Michael, tayari alikuwa na uwezo wa kupiga,
Upande mwingine ni Ihefu nao wameendelea kujiweka sawa, kupasha pasha misuli. Kataa mlinda mlango bado uko kwenye eneo lile lile, kisha kwenda nje nje. Omari Kazi anaanza upya jaribio. Andrew Michael mfanikiwa kufanya hadaa nzuri sana kwa Solomon Makapila, enda kawaida. Godfrey George, pasi kwa Michael Joseph ni
wako nyuma, aliingia na zote. Godfrey George
kwa juu. Renatus Kato, nahodha Renatus Kato amemjaribu Hussein Hamis,
alisogea akajaribu kupiga shuti la chini chini, mlinda mlango Hussein Hamis akuiweka kwenye hema yake kwa usawasawa. Mshambuliaji Bernard Chalamila kwa chini, alikuwa anaondoka, safari ilikuwa imeanza.
iko chini. Daniel Nyagawa
La Simba, kikosi cha vijana Nico Nyegawa,
anatolewa nje barabara kabisa.
mashabiki wa kandanda
Hapa ni Highland Estate, hii ni Mbarali. Kataa Hussein Solomon tengeneza pasi nzuri ndani kwenye box. Dosha Thaman Mtamilwa, na ni badiliko lingine linafanyika. Mapunda na James Mpango bado limeendelea kuwa solid. Imetengenezwa cross nzuri sana, Michael Joseph amefanya foul, akiugusa ni shujaa, lakini kama ambavyo namtoa pembeni bila shaka ni kadi ya pili ya njano ya mchezo na ni kadi ya Simba.
kabisa.
Kadi ya pili, ya kwanza alipewa Mtamilwa, ya pili anapewa Michael
Joseph
Joseph. Foul.
kwani
Mashabiki wakiendelea kufuatilia kwa karibu sana.
Richard Kilanga pale katikati, lakini mundo wachezaji wawili Godfrey George kwenda kupumzika na mpisha.
Amefika Andrew Michael, yuko kwenye box nje kidogo ya 18. Michael Joseph, setup nzuri tena kwa Suleiman Saif.
Walifanya build up nzuri, shambulizi zuri. George Kasim Omari
Fanya setup Kasim Omari Kazi.
akithibitisha maamuzi kwamba Omari Kazi kushoto Kwa mlinzi Omari Kazi sambamba na upande wa kulia Athmani Mtamilo ambao amekuwa na kazi kubwa sana ya kuanzisha mashambulizi mara zote.
Tembeza ugeni si kawaida,
Haikuwa ni yake kucheza mpira. Solomon Mwaka
kwa utaratibu wa kawaida. Omari Kazi wana dakika 4 za kujiuliza, kulinda na kulitafuta. Michael Joseph naye yuko chini, kutana na mguu wa
alikuwa na mbugudhi wachezaji wawili Solomon
Kasim Omari. Imetengenezwa faulo kwenda kaucheza na ni dakika 3.
huko juu. Moja kati ya free kick nzuri ambayo imepigwa, mlinda mlango Grayson Mpangala alisafiri juu,
Amechonganisha tena waya ndani, Pangala ametolewa kwenye njia. Ezekiel Geoffrey, mwendo umepatikana kwenye box. Hussein Amis, Bernard Chalamila ameiwacha tena Bernard Cross, imekuwa ni kubwa mno, bado kwenye eneo lile la karibu yuko Eze Kia Geoffrey, fika tena kwa Aldo, osha mguu kwanza Hussein. Sekunde chache tu kabla kukamilika kwa mchezo. Kazi Omari, pasi nzuri, safe Suleiman. Inaweza kawa ni maji ya jioni ambayo yanamtakatisha samaki, haukosheka nje.
amekosa utulivu Sefu Suleiman. Tayari kulikuwa na mtu nje ya kisanduku, alikuwa na uwezo wa kufungua macho,
Na wakati inabidi uwe shujaa tu pale inapobidi. Ameingia tena Saif Suleiman kwenye box, amewekwa chini, peta namna hiyo. Andrew Michael. Ni full time, full time kabisa. Ihefu wanapoteza mchezo mbele ya Simba Sports Club ambao wanakusanya alama 6 zote za nyanda za juu kusini.
lakini na hizo ndo takwimu kwa pande zote mbili.
Kikubwa zaidi ni kwenye umiliki wa mchezo. Ihefu under 20 0, Simba under 20 1, mini under 17 Hashim Iwe ilikuwa na Shaban Nasor. Asante na kwaheri.